No, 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 you can never, you can never bully someone at sasa we support you.
According to you.
Hata kama it is content creation.
Mhm.
Me, I've never been a fan of vulgar content. I've never been a fan of mtu yoyote mwenye ana diminish someone else for their career to flourish. You understand?
Mhm.
And when it comes to Azziad, for some reason, me, I feel like I love Azziad sana to the point that I think I'm one of those fans of Azziad mwenye anaweza pigana on her behalf.
Mhm.
Sijaijipata ninaweza kuwa hiyo position. I used to be like that for only Beyonce, any of the Kardashian family, and who else?
Ehe. Ehe. Mhm.
And Kevin Hart. Me, I can defend those people. So Azziad literally ameingia kwa hiyo list for me.
Mhm.
Daktari, we've always been very close.
Mhm. Mhm.
In fact, me hata if people were to say na date mtu, they would have said na date Tom Daktari because yeye ndio tumepatikana in so many places pamoja.
Mhm. Private.
Not private.
Sema tu private.
Not private, but I think tumekuwa places mingi zenye wasee wanaweza tushuku.
Ehe. Yeah. Hey, what's up, good people? It's me, your queen of content, Trudy Kitui, and welcome to the best online TV show. If you're new here, make sure you subscribe. We are road to 100K subscribers, and today niko na my bestie. Bestie nimemtafuta, lakini tumekuwa tukizungumza, but hapa hivi tumempata leo. Niko na Nasra. First of all, Luku. Luku naye umeweza. Hata kabla nikusalimie, Luku naye umeweza.
Thank you, manze.
How are you?
Nimekumiss. I'm very good.
Hata mi nimekumiss sana.
I know.
But I'm happy to see you.
I'm happy to see you too.
Nasra, oh, tumefanya interviews kadhaa na wewe lakini just tell us more about you kidogo. Nasra aligrow wapi? At least tujue tu a glimpse of you, vile uligrow na ukasoma wapi kidogo tu. Usitupeleke sana.
Nisipeleke sana.
Eh.
Oh, okay, so mi nimegrow Mukuru kwa Njenga slums.
Mhm.
Place fulani ilikuwa inaitwa Vietnam. Shout out to my VAT people. And nimesomea shule mingi. By then nimesomea shule mingi, but form 4 mwisho kabisa nilimalizia Embakasi Girls.
Mhm.
Yenye tu iko hapo ni jirani tu yetu. Yaani unatoka hivi kwa nyumba ukiingia high school.
Mhm.
Na primary nilisoma OLN, Our Lady of Nazareth Primary School. Basically iko hivyo.
Okay. Mi hujiuliza macomedians wote wenye nimefanya interview waligrow ya huko Kibera, Kawangware, sijui wapi.
Ehe.
I don't know why. Ama kule kulikuwanga na vituko vituko mpaka mkakuwa funny, mkaingia.
I think God alikuwa anatu prepare for greatness. So alikuwa anatuanzishia from chini.
Mhm.
In fact, hata ukinotice most artist, I think ni artist na most successful people wanakuanga na sad stories za oh, nili grow up nikiwa oh, tuliteseka.
Mhm. Mhm. Yeah, true.
Sijui for some reason ndio maybe ikuwe inspiration to other people that are going through such situations.
Mhm. Mhm.
Ni ngumu sana okay wako, but ni ngumu sana upate msanii tu mwenye amelelewa kwa ubabi, yani matajiri kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So I think sisi inakuwaga ni ile hunger inakuwaga inside us from utotoni, unataka tu kutoka kwa hiyo hiyo whatever, yeah.
Yeah. Mhm. Okay, Nasra, you have an initiative of helping people pale Northeastern and so many people. I would like to know what inspired you to come up with the idea and also maybe so far so good, imefikia wapi?
Okay.
Mm.
Personality yangu, first of all, I care so much about people and I always want to help.
Mhm.
Yani kitu yani nimekuwa nikifanya hata from I think primary or high school, people used to call me Red Cross.
Mhm. Mhm.
Juu mtu yoyote akiwa na shida kidogo unasikia enda kwa Red Cross atakusaidia.
Mhm. Mhm.
So I've always had that in me. And on this particular time I went to Wajir for a certain initiative. It was a charity initiative.
Mhm.
But then tukapata wasee wanateseka because of lack of food and lack of water. And we were like, mimi ilini affect sana because nilikuwa nashindwa hao watu wanaishiaje in such a place with no water, with no food, like aje, you understand?
Mhm.
So ikakuwa that's how basically that's how it started.
Mhm.
Mi niliona wasee wenye wanasuffer, that's not something that I like to see.
Mhm. Mhm.
Then I came, posted the video online, people wakareact, we started fundraising kidogo kidogo. That's basically what we did.
Mhm.
Na so far, I think that I did that 3 months ago.
Mhm.
Right now, I've not been active doing charity work because ku mix content creation na humanitarian work is not an easy thing to do because siwezi nikakuwa one minute nachekesha watu, the next minute nakuja na a very sad, sad face nikiambia watu manze changeni, watu wanateseka.
Okay. Mhm. Yeah.
Like ni ngumu unless we ni Eric Omondi. I think yeye ndio mtu anaweza hack hizo personality mbili at the same time.
Zote. Eh.
So for me nikasema, in as much as I really want to help and in as much as I want to do something about my community and any other person that is struggling, I also need to focus on myself, focus on my career and just work kwanza, nijitengeneze vizuri, then eventually, ni eventually huko mbeleni, kwa kizungu wanaitaje, there in front, in future,
In I mean future. Kinasra.
there in front,
At there in front.
huko mbeleni, huko usoni, there in the face, nini inaitwaje, I'll start my own initiative, my own foundation, Nasra Foundation, inshallah, and we'll be doing so many things ya kusaidia watu. But as of now, let me focus on specifically content. Yeah.
Okay. Nasra, you are the best comedian. Actually, you do a good job.
Oh, thank you.
Comedy. And being a lady in this industry, you have kuna vitu tu zenye unafaa kufanya so that to maintain, because wewe umebaki relevant sana, tunakuona kwa platforms kadhaa ukiwa pale ukiperform, una outshine pale. Nasra, tell us the secret behind it. What ni nini huwa inakusaidia sana kufanya hizo vitu zote? Now that you are a lady, unajua comedians mko wachache sana.
Tuko wachache madem.
Madem, yeah.
I really don't think I have a secret. Now I know I've remained relevant over the years because of maybe personality yangu, just the way I am. So people fall in love with who I am as a comedian. Design, saa zingine mu kuja na post vitu zingine za ujinga sana and people start taking them seriously, and then me I'm like, "Seriously guys?" But you realize that hizo vitu zinanieka ile place yenye nafaa like people will not forget about me or like, you understand?
Yeah.
So maybe other comedians, the reason as to why they are maybe not as relevant ni juu hawaja connect na audience yao.
Yeah.
Mimi I feel like I've connected with my fans. They support ujinga zangu, they support yani nikikuja nikiwa serious they support, nikikuja nikiwa na ujinga they support. So I think maybe the secret has to be connecting with your fans. Yeah.
Okay, and now let's talk about tunaangalia TikTok imetake over youth sana, tukiangalia hii platform like na mayouth wanaitumia kama cyberbullying.
Sana.
Unapata kama history ya Chira imehappen juzi.
Yeah.
Maybe what can you talk about it? What can you say about it? Like, is it okay for people to use such platform to bully people, or what can you say about it, Nasra?
No. You can never bully someone at sasa we support you.
According to you.
Hata kama it is content creation. Me, I've never been a fan of vulgar content. I've never been a fan of mtu yoyote mwenye ana diminish someone else for their career to flourish. You understand? And when it comes to Azziad, for some reason, me, I feel like I love Azziad sana to the point that I think I'm one of those fans of Azziad mwenye anaweza pigana on her behalf. Sijaijipata ninaweza kuwa hiyo position. I used to be like that for only Beyonce, any of the Kardashian family, and who else? And Kevin Hart. Me, I can defend those people. So Azziad literally ameingia kwa hiyo list for me because I feel like, oh dem manze, achaneni na huyo msichana. She works hard, she looks the part, she's I don't even know what to say. I love her absolutely. So when it comes to hiyo venye alikuwa anatukana and all that, I support her 100%. You can't just come diminish my brand, insult me the way you want. And then for some reason, wanaume, if they want to insult a woman, all they talk about is you are a hoe. That's the only insult they know.
By the way, why?
At the end of the day, that's hata mimi mtu akitaka kunitukana saizi,
But who makes a woman a hoe? See, it's a man.
so they are the wanaitwaje, the makers.
Yes, they are the makers. Why would you even come?
I know.
Hey.
Like, you can't just call me such a name. Of course, they know when you call me such a name, it will really hurt me.
Yeah.
It will affect my reputation. So let me call her that. So I support her for taking the action she took. And also, I have no problem with the guy. I actually met him. He's a nice guy. I don't know why social media anakuwa different, but when I met him in person, he was really nice.
In person, yeah.
He was chilled. I wish angeenda in that direction of content creation. But anyway, kila mtu na life yake.
So advice kwako ni gani kwa mayouth wenye wanatumia hizo platforms za TikTok? Mostly TikTok ndio imekuwa na hiyo ujinga.
Hata Facebook we Facebook kwanza iko na wale wazee, ushaona, yani si wazee per se, I think illiterates, most illiterate people wanakuwaga Facebook because wao matusi zao zinakuwaga, wao mayouth matusi zao ni at least latest,
Facebook pia? Yeah.
zime upgrade.
Zile za Facebook ni zile.
Ya Facebook unatukana na vitu za kitambo mpaka inakuhurt, unashindwa kwani huyu mtu hizi vitu hakuwa move on from them. So Mi naweza waambia tu waachane na matusi. Content creation, unaweza do content as in, unaweza kama upendi Azziad, move on. Kama unipendi, enda tafuta mtu unapenda.
Yeah.
Unaona, there's so many other content creators wenye unaweza wapenda. So usiwahi sema ati bullying is your way of showing love. Unajua some people do that for attention. Ati sasa ati ndio nipate attention ya Nasra, lazima nimtukane. And then when you respond you're like, "Oh, I'm a big fan." Ah, come on. So naweza waambia tu wache, hiyo ni ujinga.
We mwenyewe umejipata kwa hiyo situation, hata kama hatujaona maybe inbox tunapata tu kuna zile paragraph mtu kutext na IG pale nini, umejipata kwa hiyo situation?
My friend. We, me I think sijui niseme aje, hata nashangaanga watu wajuangi aje the amount of bullying I go through, because, or maybe it is because I also get a lot of bullying written in Somali language, so watu wanafikiria ni mafans wanasifu Nasra.
Oh, uh-huh.
But me, I've posted a video a certain time, it had 1600 comments on my TikTok. I think only 10 were positive. The rest zilikuwa ni matusi, and then all of them are in Kisomali.
The rest were negative.
So me say I know how to read in Kisomali, so I just read, I just read, I just read, na forward, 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 tunapata pia huyu anasema the same thing.
What was the video all about?
It was just content creation. So it was, I think, me and Nick and one of the other guys. Then tulikuwa tunafanya content creation. I don't know what exactly it was about, but it was like that. Alafu msee akaacha kufocus na content, akafocus na mimi. Kwa nini naongea na mwanaume hivyo venye naongea na yeye?
Okay.
Kwa nini nimekaribia mwanaume? Like, you understand?
Yeah.
So basically I've gone through a lot of bullying online. In fact, there's a time I deleted my Facebook totally. Kitambo, I think somewhere 2019, 2020 hapo juu, 2021 actually, because ndio I think that was the time I got married to my yeah. So at that time nilikuwa nikipost kitu naambiwa, "Hujazaa bado, huna mtoto bado, we sijui nini nini nini, umeolewa na sijui ni." So I said for my mental health, let me delete this app.
Let me delete, yeah.
So unapata hata hiyo kudelete inani affect mfuko wise, because client mwingine anakwambia, "We need you to post this this on Facebook, Instagram." Nini. Naambia sina Facebook. Anaambia, "Oh, unfortunately we can't work with you because." So of course ina affect, but si poa, it's not a good thing. Kama upendi content ya manze, toka, enda, move. Find somewhere else.
But watu sijui unawafanyia nini ndo wa change. Anyway.
But unajua uzuri pia ni mafans always, love will always surpass hate. Me, I'll always say that love will always surpass hate. Mafans ni wengi sana kuliko hao mahaters. Unaona, unapata kama hiyo video nimekuambia 1600 comments zilikuwa ni matusi tupu. Wale wenye waliwatch hiyo video na wakacheka ni wengi zaidi. I think ilikuwa na almost 700K. Au wenye hawaku comment ni mafans.
Yes.
Unaona, so mafans ni wengi sana.
Yes.
Sometimes I think pia sisi hufocus na zile hate juu wanatuambianga vitu painful, but mafans ni wengi zaidi kuliko mahaters.
Wow. Hey, Nasra, anyway, watu wamekuwa wakiwish sana wakuone kwa movie. Yes, like that hizo ndo hujawai patana na comments kama hizo kusema Nasra, we want to see you in a series kadhaa pale. Labda do you have a plan on that?
No, I don't have such plans.
Why?
First of all, I'm a terrible actor. I don't think I can deliver. And mi hucheka sana. Kama umekaa na mimi, you know.
Si unaweza, yeah, true.
Unless wanipe character yenye nacheka cheka and I'm just being a comedian.
Upewe hiyo part.
But first of all, I can't do serious. Then I hate, mi siwezi lia.
Huwezi lia?
Mi siwezi lia. Sitakudanganya, siwezi lia. Nitakuwa naangalia huyu mwenye nalilia naanza kucheka literally.
Hey, Nasra.
And then also, I don't like venye inakuwaga na so many takes. Mi natakanga take moja ama mbili tumemaliza.
Take one.
Hii unachukulia over the shoulder, take one. Sijui over the head, sijui nini, chini ya makwapa, twende.
Take two.
Siwezani na hiyo kazi. Siwezani na hiyo kazi. So
So Nasra angekuwa hata ashajipata kwa ni I think sasa that's why hujawahi. Hizo ndo reasons.
let me tell you, I used to act at Papa Shirandula. Nikianza anza initially kabisa, hata nikiwa mgeni at Churchill Show pia. I used to act at Papa Shirandula. Tulikuwa tunaraukia huko hivyo 6 a.m. Tunaenda, natoka huko I think saa 6 usiku.
Yeah.
Kwa nini hizo matakes 1 million? So I think I developed a hate for it from that time. Nikasema I prefer stand up comedy place. Nakuja nashika hivi mic, dakika zangu safi 10 nimepigia wase, wamecheka, nimemalizana nayo.
Umemaliza.
Na hakuna mtu ananiambia Churchill hizi niita tena, "We Nasra, hiyo jokes zako hatukusikia, hebu turudie tena." So I don't like acting. It's not my thing.
Aya, ni sawa, no problem. How is single life taking you?
As you can see, it's amazing. I love it. I'm flourishing.
Na vile nangoja useme umetoka soko.
Ah, sijatoka.
Sasa now that comes to my question. Juzi
Yenye imekuleta hapa, wewe na udaku wewe. Hii ndio imekuleta hapa, ehe.
Hiyo ndio imenileta by the way. So tuliona 3 days ama 4 days ago Nairobi Gossip wamepost Nasra na date Sammy Kioko. Also the screenshots zenye zilikuwa pale, na mimi hadi nilitafuta Nasra the same day.
The same day. Ehe.
The same day, but she was busy, lakini leo atatujibu. So what's going on between you and Sammy? Though mlikuja tena ukasema ati ilikuwa jokes, of which sisi unajua sisi hatuwezi chukulia jokes.
Nyinyi hamkuichukulia jokes.
Nasra, hakuna tu vile utasema tu ati yes, I am dating Sammy Kioko, of which tunajua wewe hujakuwa kwa relationship na Sammy, hatujui ana date nani. Na pia kumekuwa tu na rumors zile za ni kama Nasra ana dating Sammy. I think nishai kuambia hiyo kitu.
Nilishangaa ukiniambia hiyo, I was so shocked.
Yeah, because ni vitu zimekuwa kwa hata before hiyo ipostiwe, ni vitu tu zimekuwa watu wamekuwa wakiongea. So yes, wewe umetoka soko, lakini hata venye tu na shine Nasra.
Wanasema tuna date. Okay, first of all, ningekuwa kwa relationship singekuwa nakaa hivi, ningekuwa nimebeat. Tuanzie hapo.
Ah.
Relationship inafanyanga tuna beat. Secondly, with Sammy Kioko, he's been my friend over the years.
Okay.
Mi tumekuwa mabeste sana. Hata I think most people waliona venye si tuko close time alikuwa anajenga hao yake, and we went over there, we supported him, we were there for him. Unaona? Yeye na Tom Daktari, we've always been very close. In fact, me hata if people were to say na date mtu, they would have said na date Tom Daktari, because yeye ndio tumepatikana in so many places pamoja.
Private.
Not private.
Sema tu private.
Not private, but I think tumekuwa places mingi zenye wasee wanaweza tushuku pamoja, unaona? With Sammy Kioko, I've never had anyone tell me that tuna date. Na hiyo siku actually mtu alikuja, nilikuwa nauliza Q&A, then someone said, "Are you dating Sammy Kioko?" I was like, this is so ridiculous kwangu, because mbona tu mtu akuje out of mi sikujua kuna rumors zinaendelea. Ni kama the same na ile time nilifanyanga clout fulani ya ujinga ya kusema nilitumia receipt ya Vera Sidika ati mi nimekula hiyo 59,000 breakfast. Then kumbe Vera was also planning a kiki a release ngoma yake, so I somehow nilisaidia hiyo clout yake, so people felt like I was part of the whole whatever, and I really wasn't. So with this one, I didn't, first of all, I didn't know there were rumors. Secondly, I was just like, okay, huyu mtu ndiye aniulize hii kitu. Okay, sa acha nimjibu venye anataka kusikia. Mi nikasema, "Yeah, we are dating and he really makes me happy." Na nikamtag nikamwambia, "Babe, kwani hii kitu uliambia watu?" So na yeye akareply akaniambia, "Si niliwawarn?"
Na aka reply.
That's what he said. Okay, sasa mimi ilinishangaza how people, of course Nairobi Gossip, I love Nairobi Gossip. That has to be my favorite page.
Udaku page.
It has to be my all-time hakuna kitu siwatchingi yao. So when they posted, of course people wataichangamkia. Lakini mi sikuwa na expect iende to that extent. Yenye I really didn't know there were rumors. And then I was doing it yani ile out of, because Sammy is my boy, like yeye ni boy wangu, and I don't even know if he's in a relationship or not. It's been long since tuongee in that nini. But no, we are not dating. We are very good friends. And mimi nilisema as just a by the na plus pia tuseme if we were dating na nimeihide hiyo time yote, hatutaki tu watu wajue. Kwani nitakuja ni reveal kwa Q&A? Si nitaifanya ikae kitu poa? As in, I wouldn't just come and say, yeah, actually, hapana. If we were to hide it, we'll hide it vizuri, and if we were to reveal, we'll reveal it in a better way, not like that. So people always take my jokes very, and which I love, by the way, so I'm gonna do more of that.
Okay.
But mi na date kama saizi, siwa confuse, kama saizi mi na date BN, mbona hiyo msiniulize?
Lakini wache kutuconfuse. Mi nakumbuka ni okay, sahii una date BN, eh?
Mi na date BN. Sahii na date BN.
So hauko soko.
Mi BN tumekuwa tukidate for long. Mi siko soko. BN ni yetu hayuko serious, ni yetu ajui tuna date. Ni yetu ajue ako na dem mahali. Juu saa mi na feel kama ameni neglect, anipatiangi upkeep, anipatii quality time. Tuna date lakini simuoni.
Nasra lakini.
Ni sad.
Si uongeleshe BN basi. Nasra yuko soko.
Bien. Wacha ujinga.
Ongelesha Bien.
Babe, wacha kujifanya. Wacha kuact hivyo venye una act. Ni sawa tu.
Ehe.
Me, I can also be a good manager.
Wewe wacha tuachane hapo na hiyo story kwanza ya Bien. So Nasra, wewe umesema tukidate ati utachapa sijui utakaa aje. So hauna plan ya kudate kabisa? Sema hivyo.
Niko nayo, sitakudanganya.
Uko nayo.
But sijapata the right person wa kudate.
Okay.
So with time akikuja ni sawa. But as of right now, me, I said even from the beginning, focusing on me, focusing on my brand, focusing on content creation. Hiyo ndio the main thing that I'm doing right now.
Ex wako hajakutafuta maybe mrudiane kama hizo? Unajua mtu anaendanga anakaa hivi anafikiria moments nini hizo vitu zote anasema hapana, I have to apologize.
Hapana.
Hajarudi hata kuongea na wewe?
Wewe wacha hizo stori zako. So, unajua inafikanga mahali.
Ehe.
First of all, I don't want to talk about anyone in particular.
Ehe.
Inafikanga mahali in life, you just, kama umeacha kitu umeacha na umeenda kabisa, hakuna kuangalia nyuma. So I think he was in that place, I was also in that place. So, no.
You miss him?
Come on.
Nasra, si wewe ni bestie, si wacha tuongee tu hizi mambo.
Si tuongee bila kamera.
Wacha tuongee tu hizi mambo. Hata saa hii hairekodiwi.
Kwenda wewe. No, I don't.
You don't?
No, I don't.
Sawa.
No, he's a good person. I'll still insist on that. I don't miss him like romantically and as a relationship partner, but he was my best friend. He was my buddy. I think jana nilikuwa nafikiria nasema saa zingine wanadamu tungeacha tu kiburi. Huyu msee tungekuwa mabest. Hata saa hizi si kumiss hivyo venye unasema.
Sio ndo kummiss sasa? Aha.
Ile tu ya huyu msee tungekaa chini tunapiga story, sisi ni mabeste.
Ile tu kufikiria like aha.
Mi hata naweza taka kumeet manzi yake next.
Yeah.
Mi naweza taka kumintroduce kwa mtu wangu next. Mi am that open, unaona? But sasa ni life. So I miss him as a friend. Yaani ningetaka sana tukue mabeste hadi akiniintroduce kwa demu yake next ni muon
Lakini Nasra. Eh?
ama nifurahie, unaona?
Ehe.
So lakini as of right now, there's no sort of
Lakini si unajua hakuna mwenye anaweza furahia tuko close ati na manzi yake ama kuintroduce, of which maybe pia atajua anaweza ambia demu yangu hivi ama vitu kama hizo.
Mi siwezi choma. But anyway, ni ngumu, I know that it's hard. That's why I was saying mimi naweza taka kuwa na ex kama huyo mwenye anaweza kuwa open kama mimi.
Yeah.
Yani tukue tu mabeste. See, we are not dating but we are friends. In case of anything we can always reach out to each other. But as of right now, we are not in that place bado. I think we still have. But you know, actually it's 1 year after we separated. Like for me, I couldn't believe it.
Yeah, it's one year.
Sikuwa naamini. Juu it was something that was so hard on me. It was very hard on me.
Yeah, actually that was my next question. Nini ilikusaidia because tena umekuwa tu yani venye heartbreak upiga mtu, mimi nishaipigwa character develop.
I know.
Hey, my friend. Hata sitaki.
Oh my God.
Ni nini tu ilikusaidia Nasra hadi up to date sahii uko sawa, si eti anyway in deep down unaweza kuwa maybe, but tukikuangalia tunaona at least Nasra yeah.
Ako sawa. I think I had the right people within me at that time.
Okay. Yeah.
Wenye walikuwa wana check on me wakijua kama niko fiti, wana always there to support me, cheer me on. I had my down moments as well, but naweza sema I had the right people wenye walikuwa wanani support. Also, work. Me am a workaholic, 100%. Nilijiingiza kwa kazi hivi vizuri tu nikasema let me focus on my work. And ilinisaidia sana because for one, there's a brand that I've always wanted to work with.
Yeah.
Always, yani nilikuwa nasema hii nikiwork nayo nitajua sasa mimi nime make it venye nataka. That has to be Safaricom. And nilikuwa nashindwa watawai ni reach out lini, like how will I even.
Yeah.
So hiyo kujiimmerse kwa kazi yangu na kuwork, work, work. Eventually I worked with them and I feel like that has to be one of my biggest achievements for this year, that I worked with my dream company.
Yeah. Yeah.
So that's basically it. Kazi na the right people.
Wow, tukimaliza ndo nisikuweke sana because uko na shughuli.
Yes. Yes.
Of late hatujakuwa tukiona na cartoon comedian. Imekuwa kwa muda kidogo na ili ni swali ambalo wacha niongee Kiswahili sanifu. Swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, this guys in good terms ama what happens? Unaelewa tu venye mkikuwa close ama mkikuwa apart kidogo watu wanaanza kuuliza kwani what happened?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, we are not Close as we used to be. It's not like ati tuko na shida or something, but unajua pia life sometimes you need to aje grow. So she needed to grow in her own way. I also needed to grow in my own way, which actually problem inakuwa ile kupublicize anything inakuwaga na noma yake. Unaona kama saizi tuseme I have so many other people that we were close, but as of right now we are not as close, unaona? But it is not an issue, but because mi na yeye yangu ilikuwa yani tunapostiana nini nini, so watu wanaona no, it's normal. Hata where you have friends that sometimes you just drift away because of certain things nini nini. But I'll still say she's one of my favorite comedians. She makes me laugh, I swear. And she's an amazing lady. I wish her all the best.
But we miss, tuna miss kuwaona pamoja videos nini nini, but anyway, it's okay, wacha nisi insist sana on that. Nasra, we are coming to the end of the year and wewe kama Nasra Sabran, maybe what should we expect from you, your plans nini, ama ni nini tu umetupangia sasa kama Nasra? Because last year actually Nasra had a show, it was amazing.
Yeah, thank
Hiyo show iliniomosha. Eka ingine, please.
Nitaweka.
Eka ingine.
Actually, I'm planning to do, I normally do it every year. So this year pia lazima nitaweka. I think around December tu, bado the same timing. Yani that is what I'm planning zaidi. And right now I've started my own modeling academy whereby we train models, whether you are a Muslim model or a non-Muslim model or you are a kid, nini nini, you are trained, you are not trained. So saizi we are training, tuko na training sessions zetu in Eastleigh every Saturday and Sunday. People can enroll. We kama uko na dream tu ya kukuwa model, reach out to me, Nasra Yusuf, on my IG, all my social media platforms, then tukutrain. So those are the two major things that I'm working on this year. That academy nifanye ikuwe as big as I want it to be and get more clientele and all that. Then secondly, we plan for the biggest fashion show this year.
Wow.
Yeah.
I can't wait. I can't wait. Sawa sawa Nasra, thank you so much for your time. I want nakuachia mic uambie, uongeleshe Team Trudy, waambie wa subscribe tufike 100K.
Okay, thank you so much, Trudy. You are amazing. Actually, I'm a big fan of yours because you're so humble and so hardworking and you always, yani uko tu kila mahali, and I love people, young people that wanajituma.
Thank you. Thank you so much.
It's not easy.
Nasra.
It's not easy, I swear.
Yeah, true, yeah.
So, Team Trudy, thank you, my love.
I love you too. Sana, hata unajua.
Yeah, of course, hiyo najua.
Yeah.
So Team Trudy, make sure you subscribe, support this girl manze. Bila nyinyi hatakuwa place anataka kuenda, the next level. She needs to grow, she needs to be a bigger brand that she already is, because enyewe kazi nayo ameweka. So she just needs you guys to support her, to take her to the next level. So make sure you support her, subscribe, like, comment, share, always yani making sure tu dem ako sawa because she deserves the world, okay?
Yeah.
Nawapenda sana, and also thank you for always supporting me. You guys are amazing.
Thank you, Nasra.
You're welcome.
I love you so much. So guys, that is it for now. Behind the camera, I have my super director, Gypsum Daya. Let's follow him on Instagram and also on TikTok. Otherwise, tupatane kwa next video. Bye.